Mhasibu nilikuwa nikipata shida kubwa sana na za wafanyakazi kunifuata kuhusu malipo yao, na nilikuwa tunaambia tutalipwa, tukishakulipa tutakupeni. Sasa hivi hatuna, tustahamilini, hicho tunacho tutakuwa tunakupeni. Na baadhi ya wakati nilikuwa nasaidia kuwapa nauli.
Huu mfumo Sema na Rais hauna ugumu wowote, kwa sababu mimi mwenyewe nilivyotumia huu mfumo, baada ya wiki tu nimepata majibu.
Baada ya kukumbuka Sema na Rais, nilishai kuitumia mara moja na ikatekelezwa. Kuna swala la umeme ilikuja ikasababisha swala la umeme ambao wao ulikata kutoka hivi kuelekea upande wa pili wa barabara. Nilitolea taarifa lakini ikapuuzwa. Lakini nilipotoa taarifa Sema na Rais, nashukuru muda mfupi tu nilipigwa simu kuulizwa, na kweli baada ya muda mfupi ile tatizo likaisha.
ZAECA wakanipigia simu wakaniambia njoo na tax invoice yako, njoo na DO yako, njoo na barua zote ulizozipeleka, njoo na specification na kila kitu. Kwa bahati nzuri zote zile nilikuwa nazitunza.
Asalamu alaikum, karibu katika kipindi maalum, kipindi bora cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali. Karibu uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto ya watoa huduma katika ofisi ya serikali na ofisi binafsi, ambapo baadhi ya watoa huduma hao wametuma malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais juu ya ucheleweshaji wa fedha zao. Na sasa twende tukawasikilize watoa huduma hao mara baada ya kupewa malipo yao.
Kiukweli kulikuwa na fedha ambao nilikuwa nadai halmashauri. Halmashauri tulikuja tukafanya biashara ya pamoja kwamba walikuja hapa kwa ajili ya kukodi vitu kwa ajili ya ujenzi. Akachukua mara ya kwanza, akarejesha, akachukua mara ya pili. Sasa baada ya kuwa tunafanya kazi kwa pamoja au wanakuja wanachukua vitu na kutumia kwa zile shida zao, ikafika kipindi akaja akachukua vifaa vingi tu, yani ikiwemo haya majukwaa pamoja na mapipa. Wakatumia, wakanipa pesa awamu ya kwanza wakanipa zote, tukawa hatudaiani. Lakini ikafika awamu ya pili wakanipa nusu. Baada ya kunipa nusu, wakawa wanaendelea kutumia, wakaniambia kwamba hizi nyingine mpaka mwezi unaofuata tutakupa. Kwa hiyo baada ya kipindi hicho sasa, hapo ikawa kidogo ni mzozo kati ya mimi na wao kulipana. Sasa ilipofika kipindi kiukweli nikakata tamaa kabisa, nikasema hapana, bila shaka kuna njia mbadala za kuweza kuchukua mimi kuweza kupata haki yangu. Aidha nitumie sehemu nyingine, njia gani nitapata haki yangu, au nitumie vyombo vya habari kupublish habari, maana yake ili jamii ijue kama kuna kitu hichi kinatendeka, labda serikali itaona, kwa hivyo naweza nikapata haki yangu. Lakini baadaye nikakumbuka kwamba kuna hii Sema na Rais. Kakimbilia Sema na Rais. Nilipoingia katika Sema na Rais, nashukuru muda mfupi nikaulizwa kuhusiana na mwendelezo wangu, wewe umefikia wapi? Nikaambia mpaka sasa hivi hawa watu bado. Na kweli baada ya muda mfupi na wao vile vile nikakaa tena kama wiki moja, nikapigiwa simu kutoka halmashauri, njoo. Wakaniita tukazungumza kwa pamoja, wakanihoji. Ehe, ilikuwaje, nini yako ilikuweje. Tukazungumza vizuri, tukafikia sehemu nzuri tu, wale sijui wanaita ustawi wa jamii kama sikosei. Tukazungumza vizuri, wakasema wewe una haki ya kulipwa. Lazima ulipwe, na lazima ulipwe na huyu huyu mkurugenzi lazima akulipe. Basi posema vile kwamba lazima akulipe, hapo nikaona yes, sasa uwezekano kupata haki yangu upo. Akaniletea milioni 2 nikapokea. Kuna risiti tukasaini na nikaweka namba yangu ya simu, nikaweka saini chini ya namba pale, nikampa kwa ajili kama ni ushahidi kwamba nimepokea. Kwa hiyo kiukweli kwamba kwa upande wa Sema na Rais nashukuru. Nashukuru wamenisaidia sana katika awamu zote. Hili nashukuru. Ni sehemu ambayo sehemu nzuri ya mtu kuacha muda wake akaifuatilia au akaijua.
Katika miaka 10 iliyopita nilifungua kampuni. Kampuni ambayo nilifungua ikiwemo na kampuni ya usafi. Nilipata majengo tofauti ikiwemo Wizara ya Biashara, Katiba na Sheria, Wizara ya Kilimo, kwa Mufti na kadhalika.
Changamoto kubwa niloipata katika ulipaji, inafika miezi miwili mitatu sijatiliwa pesa katika account, na wafanyakazi huna la kuambia. Inapofika mwisho wa mwezi lazima mtu akukalie shingo upande, na kuna baadhi ya watu wanaenda kushtaki kwa wakubwa. Kwa hiyo hapo changamoto ilianzia, nikawa natoa pesa zangu nje ya biashara hiyo, nikawa nawalipa watoto. Nilifika mwaka mmoja na miezi miwili Wizara ya Biashara hawakunitilia pesa. Kwa hiyo nikawa na fight mwenyewe kuwalipa wafanyakazi. Lakini nashukuru awamu ya Dr. Mwinyi ilinisaidia pakubwa sana. Ingawa wale wafanyakazi nilikuwa nishawalipa, lakini haki yangu na mimi niliipata kupitia awamu ya Dr. Mwinyi.
Mimi kama mhasibu nilikuwa nikipata shida kubwa sana na za wafanyakazi kunifuata kuhusu malipo yao, na nilikuwa tunaambia tutalipwa, tukishakulipa tutakupeni. Sasa hivi hatuna, tustahamilini, hicho tunacho tutakuwa tunakupeni. Na baadhi ya wakati nilikuwa nasaidia kuwapa nauli amba angalau 1000 moja kwa siku, angalau tuseme nauli daladala kwenda na kurudi. Lakini mara baada ya kupata baadhi ya fedha, kwa kweli bado tunaenda kustahimili nao na tuko nao. Napenda kumshukuru Rais Dr. Hussein Mwinyi na kwa serikali yake hii ya anaiongoza sasa hivi imekuwa very transparent, imekuwa clear, maana yake ukweli na uwazi, na kwa kweli ametoa fursa ambayo watangulizi wake hawajawahi kuifanya, na hii imefanya moja katika moja changamoto, imesaidia hata katika watu wa ajira binafsi kufanikiwa na zile fedha ambazo amezitoa za Sema na Rais kupata watu kuweza kufanya shughuli zao na kuweza kubadilisha hali ya maisha kutoka walipokuwa na mpaka hivi sasa watu walipo. Changamoto kwanza ilikuwa kumfikia rais, ilikuwa tatizo kubwa sana kwa marais ambao waliopita tofauti na huyo sasa hivi. Huyo sasa hivi ukinyanyua simu tu hapo hapo wanakusikiliza, na kama kuna kitu ambacho kimekukwaza labda idara, wizara au shirika, wanakuwa karibu na wewe, utasema kana kwamba wewe uko pale Migombani au uko pale State House Mnazi Mmoja.
Ni mfanya biashara ambaye pia nimejihusisha katika masuala ya usambazaji wa huduma katika taasisi mbalimbali za serikali. Biashara hii nimeianza mwezi wa 6 mwaka jana, nikafuata taratibu zote za usajili mpaka kukamilika. Kwa bahati nzuri tayari mwaka mpya ulikuwa umeshaanza wa matumizi mwezi wa 7, nikabahatika kuomba baadhi ya kazi na nikaweza kupata taasisi mbalimbali katika ofisi mbalimbali. Nikapata kazi ya vishikwambi. Nilitoka kazi ya vishikwambi nikaipata. Sasa katika kazi ya vishikwambi ndipo lilipoanza tatizo na ofisi hiyo, na zaidi matatizo yameanza baada ya kupeleka kishikwambi kimoja, na baada ya kukipeleka akakipokea manunuzi wao, kukipokea tayari baada ya siku kadhaa akaja kuniambia kwamba vilete vilivyobakia, kwa sababu idadi vilikuwa ni 13. Nilipeleka kimoja kwa kufuata taratibu au specification ambazo wamezituma. Nilipopeleka kile, akaniambia yule ambaye manunuzi ambaye tayari niliwasiliana naye simu ya mwanzo, kwa akaniambia tayari njoo ongeze vingine. Sijui ambacho kimetokezea katika ofisi, sijaelewa chochote. Lakini baada ya kuniambia nilete vilivyobakia 12, haraka sana nikachukua na nikavipeleka. Lakini mara tu baada ya kuvipeleka nikapokea simu kutoka ofisini kwao, simu nyingine. Nakumbuka alijitambulisha kama naibu mkurugenzi mwanamke. Akaniambia, akajitambulisha kisha akaniambia kuna kikao tuweze kuzungumza na wewe. Kwa bahati nzuri nikafika ofisini kwao, lakini katika kikao, katika majadiliano hapa na pale, ni kwamba watu wa TEHAMA sasa wanamshushia lawama yule manunuzi kwamba kimoja kile kishikwambi kimoja nilipokipeleka, watu wa TEHAMA walimjibu mtu wa manunuzi kwamba hiki hakifai. Lakini mtu wa manunuzi kwa kuzingatia specification akasema, kwa kuwauliza tu kwamba hakifai kina kasoro gani. Kwa hiyo baada ya kujibiwa kwamba hakina kasoro yoyote ambayo specification tulizozitoa, kwa hiyo manunuzi akaamua kunipigia simu mie moja kwa moja bila kuniambia kwamba bana hivi vilikataliwa.
Kwa hiyo mimi sikujua cha ofisi kinaendelea vipi, lakini katika kikao hicho ndo nikaelewa kumbe wameweza kukorogana wenyewe kwa wenyewe wao. Sasa kikao kile kikaamuliwa kwamba vishikwambi vile niondoke navyo, lakini mimi kikubwa nilichojaji kwamba nipoe sababu ya kimsingi ya kwa vipi niondoke navyo, maanake specification nimekosea wapi, nilikuwa nataka nikamatwe katika hoja kama hizo, basi ningeweza kubadilisha. Lakini katika kikao kile chote, maana kulikuwa kuna mhasibu, naibu mkurugenzi, kuna mtu wa mipango, kuna watu wa TEHAMA, wote walishindwa kuthibitisha kwamba hivi vishikwambi vimekataliwa kwa sababu kadhaa, isipokuwa naambiwa ni brandi sio, na brandi haikuandikwa. Kwa hiyo zaidi walisema tulikuwa tunataka Samsung. Sasa ni mimi nikahajaji kwamba Samsung kwa nini msiandike kwenye mfumo, au baada ya kuwaletea kimoja, kwa sababu tafsiri ya kuleta kimoja maana yake ni kuja kutizama, je, kitafaa? Mazali mimi nahisi nipo sawa, sijakosea pahali. Cha msingi nitafute mamlaka zinazohusika. Nikaenda kwenye mamlaka ya manunuzi pale Kiembesamaki, nikaenda kwa barua, nikapeleka barua, nikaambia kwamba malalamiko haya mimi ofisi gani hainilipi. Wakaniambia tutakutengea muda kwa ajili ya mazungumzo, kwa sababu wakati mimi nafika pale tayari halmashauri washafika, wanawashaomba kikao na mimi. Kwa hiyo kikubwa walichoniambia kwamba taarifa zako zipo, kwamba wamekuja kusema hapa, lakini kikubwa wao wameomba tukutane wewe, sisi na wao. Nikamwambia basi sawa, siku ikiwa tayari mimi naomba hicho kikao kwa sababu najiamini. Lakini tena siku zikaenda, hiyo nakumbuka barua ya mwanzo niliwapelekea Novemba 3 mwaka jana mamlaka hao. Maana mchakato ulikuwa kama tarehe 16 hivi Oktoba wa kupeleka vile vishikwambi, na zikaanza hizo taharuki. Kwa hiyo mimi baada ya kuwapelekea wale nikasubiri karibu mwezi mzima, nikaenda tena. Kwenda tena nikaambiwa kwamba kikao tutakifanya, hatujapata chance. Kwa hiyo mimi sasa hivi nikawa nahimiza kikao sasa, kwa sababu naamini kwenye kikao, kwa sababu wale ni mamlaka wanaweza katutatulia, na kwa sababu najihisi niko sehemu salama. Basi ikapita nayo ile Disemba ikapita. Disemba mwishoni mwishoni tena nikaja kupata wazo la Sema na Rais. Sema na Rais Mwinyi. Nikajaribu kufuatilia watu ambao tayari wameshafanya hivi vitu, nikatambulishwa, nikaelekezwa, nikafahamishwa na kila kitu. Basi nafanya yale mambo, lakini hata ile namna ya kusema kwamba ni kweli au wanaweza kunisahihisha hili suala, kwa sababu tayari limeshakaa kama miezi miwili na nusu wakati huo. Kwa hiyo ile tamaa, na huku nina kazi ambazo ninazo lakini haziendi kwa sababu ile pesa imekwenda lakini haijaweza kurudi. Lakini alhamdulillah, nakumbuka siku kadhaa tu za Januari baada ya kushtaki kesi, basi ndani ya siku tatu, ndani ya siku ile ile tu baada ya kukamilisha attachment zote, nilipata message karibu mchana, usiku na asubuhi yake ya ile ile kwamba tumepokea taarifa zako za Sema na Rais, wakaelezea vizuri. Kwa bahati nzuri kama siku tatu mbele kama mbili, nikapigiwa simu sasa ya kwamba tayari swali lako tunalishughulikia, na nikienda katika mfumo kweli imeandikwa active kule. Nikasema basi. Baada hapo nikaona jambo limeharakishwa sana, maanake nimeitwa na ZAECA. ZAECA wakanipigia simu wakaniambia njoo na tax invoice yako, njoo na DO yako, njoo na barua zote ulizozipeleka, njoo na specification na kila kitu. Kwa bahati nzuri zote zile nilikuwa nazitunza. Basi ZAECA nao wakanihoji vizuri, nikawaelezea kama ilivyo. Baadaye kama siku mbili hivi, moja nahisi mbili, tarehe 23 Januari, tarehe 24, 23, 24, sasa hapo nikapata taarifa kuwa pesa imeingia. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu nilishaikatia tamaa.
2020-2021 tuliingia zabuni ya security ya kutoa huduma ya ulinzi katika majengo yote ya Wizara ya Afya ya Mnazi Mmoja, Mwembe Rado na Mental Hospital. Pamoja na changamoto zote za kikazi, tuliwahi kupata changamoto ya ucheleweshaji wa mishahara kwa kipindi hicho, ambapo malipo yalikuwa yakilipwa baada ya miezi miwili, unapata mshahara mwezi mmoja, lakini mwisho wa siku ambapo tenda ilivyoenda kumalizika, tuliambiwa malipo mpaka tutakapopewa taarifa. Sasa tayari kama kampuni tukawa na wasiwasi,
Tutapewaje taarifa na huku huduma tumeshaikamilisha na hakuna uharibifu wote uliotokea na hatukupewa barua rasmi kwamba malipo yenu mtapewa siku fulani mwezi fulani? Kufuatia vyombo vya habari sasa, Mheshimiwa Rais akawa ametoa namba yake asema na Rais kwamba wananchi wake wote wenye matatizo madogo madogo, wenye kero, wenye nini wazipeleke kupitia mfumo ule. Tulijaribu kutumia mfumo huu, alhamdulillah tulifanikiwa kwa 100%. Kwanza tulichukulia ni jambo kubwa sana kwa sababu haijawahi kutokea tangia kazi hizi tuzianze. Sana tunadhulumiwa tu milioni 3, milioni 6, lakini kiasi kilikuwa ni kikubwa, takriban milioni 80 ambayo tulikuwa tunadai. Na huenda Mheshimiwa Rais aliguswa na kwamba hizi kampuni zote zawa ni changa pamoja na changamoto zote zinazopitia, kwa sababu unapofikia hatua ya kuwalipa askari 100 kwa pesa kutoka mfukoni bila kutegemea tenda yenyewe ni jambo la kujipongeza.
Walikuja maofisa mnunuzi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa ajili ya kutaka kupewa mbao, kukopeshwa mbao kwa ajili ya shughuli za ujenzi pamoja na kuwezeka mbao pamoja na ceiling. Changamoto iliyotupata kutokana na kwamba hakukuwa na elimu ya kutosha yani kuhusu masuala ya manunuzi, hawakuja na LPO. Matokeo yake tuliaminiana tu kwamba walikuja na karatasi wakasema tunataka idadi fulani ya mbao. Kwa hiyo tukaona kwamba sisi hii ni taasisi ya serikali, hatuwezi kupata matatizo. Tukawapa mzigo wenye thamani ya milioni 21. Kwa bahati nzuri waliweza kutulipa, zikabakia kama milioni 6 na laki 8. Baada ya hapo malipo yalikwama, ikabidi sasa tuanze upya kufuatilia jinsi gani tutapata malipo yetu yaliyobaki. Tukaona njia sahihi na rahisi zaidi ya kuweza kupata haki yetu hii ni kupitia mfumo wa SNR. Tuka download program, tukatuma malalamiko yetu, na tunashukuru kwamba mfumo baada ya kutuma malalamiko yetu haukuchelewa. Wakalifuatia la swala lile, mwisho nikapewa majibu kwamba deni lako lipo kweli na utalipwa. Wameshajibu kwamba watalipa. Basi haikuchelewa, tukalipwa haki zetu sote kwa pamoja, tukalipwa shilingi milioni 4 na laki 3 kama ambavyo kwamba tunadai bila ya usumbufu wote, baada ya kuliingiza swala hili katika mfumo wa SNR. Tunashukuru kwa sababu tunadhani kwamba endapo huu mfumo haukuwepo, ingewezekana mpaka leo ingekuwa kuna nenda rudi nenda rudi. Kwa kipekee kabisa tuwashukuru maafisa wa kitengo cha SNR kwa kupokea lalamiko letu na kulifanyia kazi bila labda tuseme kwamba usumbufu au kuonekana labda wewe huna hadhi labda au vipi kwa wanaweza kukusaidia, lakini unapotuma suala lako wanalishughulikia bila kujali mtu cheo chake wala hadhi yake. Kwa hiyo tunawashukuru uongozi wa SNR kwa jitihada zao na tumepata haki yetu kama ambavyo kama tumetegemea.
Kusema kweli, serikali ya awamu ya 8 ni serikali ya kipekee iliyolenga hasa kurahisisha mifumo ya utatuzi wa matatizo mingi ya wananchi kwa muda mfupi na kwa njia rahisi, ikiwemo mfumo huu ambao kwamba ameuasisi tangu aingie katika madaraka haya.
Baada ya kuwasikiliza watoa huduma hao, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement, PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi kipindi hewani Sema na Rais, unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app la Sema na Rais Mwinyi, na kipindi hiki kikaja na utatuzi wa changamoto yako. Baada ya kuwasikiliza wasambazaji hao, na sasa tunakwenda kumsikiliza mhasibu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndugu Said Seifu, ambaye yeye atazungumzia juu ya kadhia ya wasambazaji hao.
Ni kweli kulikuwa na madeni ya supplier, na madeni haya yalikuwa ni madeni ambayo yalifanyika katika awamu za nyuma, awamu ya nyuma, yani yalifanyika awamu ya nyuma. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alipoingia madarakani akatoa agizo kwamba madeni yale yote ya miaka ya nyuma yapelekwe Wizara ya Fedha kwa ajili ya kufuata taratibu za kulipwa. Sasa kiutaratibu huwezi kulipa deni kama hujalihakiki ukajithibitishia kwamba kweli hili deni lilikuwa ni deni halali. Kwa hivyo madeni yale yaliwasilishwa Wizara ya Fedha kama ambavyo taratibu zinasema, na Wizara ya Fedha yakawasilishwa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa ajili ya kuyapitia na kuhakiki kuona kama kweli madeni yale yalikuwa ni madeni halali. Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali aliwasilisha ripoti yake ambayo ilionyesha kama madeni gani ni halali na madeni gani si halali kutokana na vithibitisho ambavyo yeye alipelekewa au vielelezo ambaye yeye alipelekewa kuthibitisha uhalali wa madeni yale. Kwa hivyo madeni ambayo yalithibitika kwamba ni halali yalilipwa. Madeni yote ambayo yalithibitishwa kwamba ni halali yalilipwa, na yale ambayo haikuwa na vielelezo, nadhani shida, kwa sababu shida ilikuwa ni kwamba havipatikani vielelezo ili yaweze kulipwa. Lakini yale ambayo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alithibitisha kwamba haya ni madeni halali kutokana na vielelezo ambavyo vimewasilishwa yalilipwa karibia yote. Nadhani asilimia 90 au 95 tumeshalipa, na iliyobakia ni asilimia chache sana ambayo bado tunaendelea kuyafanyia kazi. Ni taasisi husika ndio anaingia mikataba na supplier au kwa hivyo kiutaratibu yule supplier mwenyewe ndiye ambaye analipa. Ukiondosha madeni haya ya miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa na serikali, kwa hivyo haya ndio yanakuja hazina na analipwa hazina. Lakini katika miradi mingine, supplier wengine wa vitu vingine, sekta husika au sehemu ambayo amefanya nayo mikataba ndio ambao wanatakiwa walipwe kiutaratibu, na hivyo ndivyo ambavyo inafanyika. Sasa kwa yale ambayo yalikuwa ya nyuma huko, miaka ya nyuma huko, ndio Mheshimiwa Rais alisema kwamba basi yaletwe serikalini ili yaangaliwe, na yale yatakayothibitishwa kwamba halali basi yalipwe. Taasisi hizi ambazo zinapokea huduma kulipia huduma zile badala ya kuziweka muda mrefu baadaye inakuja kuwa ni mzigo mkubwa kwa serikali, kwa sababu ukikaa muda mrefu alafu madeni yale yanaletwa serikalini, yani Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha inawajibika kulipa madeni yale, wakati haya ilikuwa yalipwe kwa mujibu wa bajeti za taasisi husika. Mfumo wa SNR ni mzuri. Kwanza unawafanya watendaji au unatufanya sisi watendaji kuwa na hofu fulani hivi kwamba kujua kwamba nisipotekeleza wajibu wangu naweza nikapelekwa kwenye SNR na ikatoka kwenye. Kwa hivyo ni mfumo mzuri ambao ni njia moja ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa majukumu ya serikali. Kwa hivyo mfumo huu unarahisisha utekelezaji wa majukumu ya serikali, kwamba kila kiongozi, kila mtendaji wa serikali anajijua kwamba nisipotekeleza wajibu wangu kuna uwezekano mkubwa wa taarifa hizi kupelekwa katika Sema na Rais au nini. Kwa hivyo ni mfumo mzuri wa uwajibikaji kwa kweli, na unapongeza sana juhudi za Mheshimiwa Rais za kuanzisha mfumo huu, na umesaidia kwa kiasi kikubwa kutushtua, yani sisi, kutufanya sisi watendaji wa serikali kuweza kuwa na umakini kwa kiasi fulani.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi.
PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kipindi hiki hakina la ziada tena. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais. Jina langu ni Ishra Sefuali. Mimi na wewe tukutane tena juma lijalo. Alamsiki.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais,
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Wapinzani wenzangu, lakini kuna kuzidiana katika inaweza kuwa ni mpinzani, lakini mimi sikujificha na nimekuwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli.
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu, maji ya serikali huu mwezi wa tano miaka.